E bwana, mwimbaji wa nyimbo za Injili anayejulikana kwa jina la Christina Shusho ni mwimbaji maarufu miongoni mwa waimbaji waliofanya kazi ya Mungu kwa kipindi kirefu sana sana sana, toka atoe nyimbo yake ya Unikumbuke miaka mingi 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 iliyopita. Wiki hii amekuwa gumzo sana mitandaoni baada ya tamasha la Mtoko wa Pasaka kupita. Akawa amefanya interview na akasema wito wa kuitwa kuwa mchungaji ulimfanya aachane na mume wake. Imeibua maswali mengi sana kwamba kwa nini, na sheria ni kwamba hata si sheria, huwa inapendeza machoni pa watu kwamba ukiwa mchungaji ni lazima uwe na mwenza. Kama ni mchungaji wa kiume unafaa uwe na mwanamke ambaye anakuwa mama mchungaji, na kama ni mchungaji wa kike unafaa kuwa na mume anayekuwa baba mchungaji. Lakini Christina Shusho aliachana na mume wake ambaye pia alikuwa ni mchungaji ili naye akaanzishe kanisa lake. So una maoni gani? Je, ni sahihi kwa Christina Shusho alichokifanya kuachana na mume wake ili awe mchungaji, ili afanye kazi ya Mungu? Oh my God.